Wanafunzi wa shule ya CCP Academy katika eneo la Gatina Kawangware na ile ya msingi ya Gitiba eneo la Dagoretti ndio watakaowakilisha kaunti ya Nairobi katika tamasha ya kitaifa la muziki litakalofanyika mjini Eldoret wikendi hii. Mkurugenzi wa shule ya CCP Academy Stella Mwangi anasema wanafunzi wengi wa mitaa ya mabanda wamekumbatia mfumo wa elimu wa CBC na kuwasaidia katika kukuza vipaji watakavyotumia kwenye tamasha hilo. Shule hiyo iliibuka ya kwanza katika mashindano ya ngazi ya kaunti ikifuatwa na shule ya Gitiba.
We have this team from Gitiba Primary presenting four items to the national level. We had three items that became number one in the provincial level, and we have one item that became number two. And we are hoping that they are going to bring success to our school.
In front of you here is CCP Academy students who are proceeding on to the national music festivals. They will be presenting a percussion piece, and we are really prepared.
We are excited to see the talents develop. Under CBC curriculum, we have music as part of our curriculum, and we are excited that we are presenting a piece to represent Nairobi region at the national level.
Serikali itaanza mfumo wa kisayansi wa kukagua